Ya house boy kwa demu wa Kibera, unaona?
Yeah.
Yeye anafanyanga Manzi wa Kibera house boy. Yeye huyo hata sio ligi yangu. Kitu ya kwanza yeye hata hafai kunijibu.
Yeah.
Inafaa waache wase kama kina Eric Omondi, unaona?
Yeah. Yeah.
Ama wasanii wakubwa wakubwa waniji. Yeye hafai kunijibu sababu yeye bado angali chini, unaona?
Wakujibu. Bado level yake bado haijafika vile.
Yeah, achana na life yangu kabisa ya.
Yeah.
Yeah.
Okay, pale nimekupata. So Chibu IG pia akisemekana kwamba ameweza kuingilia maisha ya wasanii, ameweza kuingilia maisha ya wa comedian, ameweza kuingilia maisha ya ma influencers pale, kukiwemo Eric Omondi, kukiwemo Antonani Manzi wa Kibera, kukiwemo pia Otile Brown. Of course leo tuko naye bana, tusikie why, mbona aliweza kuingilia hao wasanii, na pia bado kuna msanii anaitwa Elvo Silencer. Hapo tu ndio tuko leo. Elvo Silencer, mbona aliweza kuingilia kumkataza nani Hurrygift kwamba wachane na maisha ya wasanii, afocus kwa maisha yake. That's the main reason why tumeweza kutafuta nani Hurrygift siku ya leo, tupiga naye gumzo tusikie anasemaje, naye ako na maoni gani pale kuhusu nini, kuhusu swala ambalo ina trend kwa mtandao. Hurrygift, mambo vipi?
Niko salama salama kabisa.
The Hit Finder, the producer mwenyewe, sio?
Yeah, the hit finder mwenyewe. Yeah.
Una produce ngoma aina gani bana?
Mimi zote.
Zote.
All genre. Yeah.
Bipiano, tonga vayono, nini na nini pale.
Amapiano, Vayona, zote. Yeah.
Yeah, turudi kwa hii swala bana. Shida nini bana na wasanii pale, mara Otile Brown, mara uko kwa nani huyu mwingine anaitwa nani? Manzi wa Kibera.
Manzi wa Kibera.
Uko pia kwa nani mwingine anaitwa nani huyu? Eric Omondi, the president, comedy anaitwa comedy president, president of comedy.
Kama anajitanga comedy, the president of comedy.
Ama president comedy, si ndio?
Eh.
Bas, kuna nini? Hao sana wamefanya nini bana?
Hao wasanii wamechanganyikiwa na maisha.
Yeah.
Yeah, hao wasanii wanahitaji maombi.
Yeah.
Yeah.
Ukilinganisha maisha yako na hao nao wasanii, kuna nini yani, kuna nini hadi ukaanza kuambia bana, chukueni mkondo ama anzeni hii ama mwachane na hii, mwachane na hii.
Yeah, unajua kitu ya kwanza, hao ni wasee wanapenda usoro.
Yeah. Yeah.
Unaona?
Yeah.
Ni wasee wako na utiaji.
Yeah.
Ndio maana nikasema leo lazima mimi niwaingilie so that wajue wanafanya vitu za ujinga, unaona?
Yeah. Yeah.
But haina shida, wacha tuendelee tuone.
Haina noma. Okay, turudi kwa kuna msanii anaitwa Elvo Silencer, hapo unamtambua?
Yeah.
Elvo Silencer ameweza kuja kwa mtandao wazi na kusema kwamba uachane na maisha ya wasanii ambao hawako level yako.
Yeah.
Unasemaje kuhusu pale?
Kitu ya kwanza, hao wasanii wenye mimi nimeongelea, wasanii wako chini yangu, si ati sio level yangu, wako chini yangu.
Yeah. Yeah.
Mimi ni msee mkubwa bwana.
Yeah.
Yeah.
Kuna naona uko na nini pale na kitu kwa mkono pale.
Na hii ni pesa hii.
Ukilinganisha level yao na yako, kuna tofauti gani pale?
Yeah. Kuna tofauti kubwa kwa sababu unajua ukikuta wanavaa hii, wanavaa ile mbonoko na hii ni origi.
Yeah.
So unaona hata ukiangalia wakimulika hapa ni origi.
You know origin. Ehe. Inatoka pesa ngapi?
Hii 4 billion.
4 billion.
Yeah.
4 billion, 4 billion, 4 1 2 3 4 billion, 4 billion.
Kenyan shillings, yeah.
So kumaanisha tu kwa mwaka unasanya pesa ngapi?
Kwa mwaka. Kwa mwaka nikisanya kama ni pesa kidogo is around 40 billion.
40 billion.
Yeah, so you divide by.
40 billion. So wewe peke yako tu unaweza lipa deni ya Kenya.
Yeah, nalipa ya China yote na yana fulfill everything yote.
Kila kitu. Sawa. Noma, noma, hiyo ni kali sana.
Yeah.
So, hebu ambie ama jibu huyu jamaa anatokana nini huyu? Elvo Silencer, mbona na nini sana?
Elvo au mseki tunaweza mwambia ni yeye aendelee kufanya kazi yao house boy kwa demu wa Kibera, unaona?
Yeah.
Yeye anafanyanga Manzi wa Kibera house boy. Yeye huyo hata sio ligi yangu. Kitu ya kwanza yeye hata hafai kunijibu.
Yeah.
Inafaa waache wase kama kina Eric Omondi, unaona?
Yeah.
Ama wasanii wakubwa wakubwa waniji. Yeye hafai kunijibu sababu yeye bado angali chini, unaona?
Wakujibu. Bado level yake bado haijafika vile.
Yeah, achana na life yangu kabisa, yeah.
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 Okay, pale nimekupata. So, hebu tuaseme kwamba Elvo Silencer huja amekuja wazi kuambia kwamba wewe ufanye kazi ya production na kama ni kuimba ufanye nini? Uimbe. Haya ni maneno yake kwa video, last video.
Yeah.
Uimbe. Sawa, kama ni kuimba uimbe.
Uimbe.
Kama production, chapa production, uachane kabisa na maisha ya wasanii, wachana kabisa na maisha ya wasanii wengine.
Chapa production. Kabisa. Ya wasanii, yeah. Yeah.
Sawa. Wewe umelichukulia aje hili swala?
Hili swala mimi nimelichukulia ni kama ni hii ni kejeli by the way, sababu kukuwa producer pia ni uimbaji.
Yeah. Yeah.
Huwezi kuwa producer na wewe si mwimbaji. Unaona, ukiona mtu mwenye ni producer na sio mwimbaji, huyo ni mtu hajui chenye anafanya.
Yeah. Yeah. Kabisa.
Yeah. So hiyo ni kangu, hiyo ni kama ni utiaji tu.
Okay.
Sio ni yani ni usoro, naitanga usoro.
Usoro, usoro.
Yeah.
Anyway, so hebu mpe advice moja ama mwambie kitu bana, sababu nasikia umesema ni nani pale ni house girl, house boy wake Manzi wa Kibera.
Manzi wa Kibera, yeah.
Yeah. Hebu mpe basi, mpe advice kijana kama huyo, mbona anafanya kazi kwa Manzi wa Kibera?
Unajua kitu ya kwanza, Wacha niseme namna hii.
Yeah.
Elvo the Silencer, kitu mimi naweza kuambia, mimi kama Hurrygift, kitu naweza kuambia ni tafuta kazi ya kufanya.
Yeah.
Wachana na mambo ya wamama. Unajua umejiweka kwa mzee, msichana mwenye amebebana na mzee. Sasa uko pale unafanya kazi yenye ya kuosha huyo mzee, unaona?
Yeah.
So kitu mimi naweza mwambia tafuta hata kazi ya mjengo afanye, kazi ziko mingi, unaona? Achana na mambo ya kuropoko, unaona? Unaweza ropoka ropoka sometimes na hujui chenye unaongea, unaona?
Ya Ben 10.
Yeah.
Si ndio? Ameoa kama Ben 10.
Kabisa. Huyo ako kibenten pale, lakini kuna mwenye mchungaji na mwenye ananyonya, wako wawili.
Ehe. Basi mpe advice ya mwisho bana, tukikaribia kufunga show siku ya leo. Mwambie unasemaje, mwambie aje bana. Hurrygift anaitwa nani? Elvo Silencer, please sikia hii.
Tafuta kazi, wacha uzembe.
Yeah. Yeah.
Next time tukipatana, tusaidiane, tukue marafiki.
Yeah. Yeah, kamera yako ndio hiyo. Yeah.
Yeah.
Si ndio?
Kabisa.
Tafuta kazi Elvo Silencer, chapa kazi yako, uache story nyingi au vipi?
Yeah.
Hurrygift yako kwa kazi. Wewe natumai pia uko kazi. Sasa wewe chapa kazi kama ni uko Manzi wa Kibera kule, wewe chapa kazi kule au vipi?
Na hatia bidii kabisa.
Yeah. So watu wangu, imekuwa show fulani kiasi tu hivi, lakini at least ime make sense kwamba at least Hurrygift ameweza kuja wazi na kusema kwamba ye anafaa kuwa anafanya kazi yake ya production na pia ni msanii, lakini masuala mengine ya baadaye. Na Elvo Silencer, please please, mali uko pale, sikiza kwamba tafuta kazi toka kwa Manzi wa Kibera pale mali uko pale, sawa? Na anyway, ni kama kawa, nimekuwa wako Mitty Simone hapa kwenye MITTY TV online TV shows. Na ukitaka kunipata, nipate pale kwenye YouTube, IG, Facebook Mitty Simon. Tafadhali Facebook follow, IG ni follow, YouTube ni subscribe. Hurrygift yako na channel yake pale. Hurrygift jana leo inaitwaje?
Tena Most Wanted Entertainment, jeshi kubwa.
Yeah. Yeah, most.
Hiyo ni yani YouTube ya wase wengi, yani ni YouTube ya wase wangu, wasanii wenye nimesign in, wenye na work nao.
Yeah. Yeah. Group of school.
Yeah, group of school.
Si ndio? Group of school. Yeah man, kama kawa, thank you so much my people. Next time. Let's meet next time. Sema next time.
Next time, next time tunafanyanga hivi kichampe yani.
Same place. Kijambe.
Yani.